Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Basi ni siku nyingine tena tunamshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema ya roho na mwili. Hivyo tuna kila sababu ya kuendelea kumwabudu, kumsifu na kumtukuza ili daima tuendelee kubaki katika njia zake. Karibuni tuweze kusikiliza somo la leo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Mathayo sura ya 19 aya 16 mpaka ya 22. Mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari za ya wema? Aliye mwema ni mmoja. Lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda kauze ulivyo navyo uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, dhamira kuu yetu ya leo ni ukamilifu. Kristo anatualika, anatuita tuwe wakamilifu. Mungu aliwaambia wana wa Israeli, kuweni watakatifu maana mimi ni mtakatifu. Hayo tunasoma katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 aya ya 2. Lakini pia Yesu ananukuu maneno hayo hayo tena, anawaambia wafuasi wake kwamba basi ninyi mtakuwa wakamilifu kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni ni mkamilifu. Pia maneno hayo tunayasoma Injili ya Mathayo sura ya 5 aya 48. Ndugu zangu, leo tunaalikwa kujikamilisha kwa kufanya ziada. Na kwa sababu ya mazingira haya, Yesu anatupa mfano wa yule kijana ambaye alimwendea yeye na kumuuliza, nifanye nini Yesu ili nipate uzima wa milele? Na Yesu anamwambia azishike amri kama tulivyosikia katika somo letu. Kijana anasema, nimefanya hivyo, nimepungukiwa nini tena? Kristo anamwambia auze mali zake akawape maskini. Na hii inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa kijana, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Ndugu zangu, mambo ambayo tunaweza kujifunza katika injili yetu ya leo, haitoshi tu kushika sheria za Mungu. Haitoshi tu kushika taratibu, kanuni, maagizo, sheria za ulimwengu huu. Kristo anatuambia kama kweli tumezishika kwa dhati, je, tumefanya lipi la ziada? Kama alivyomwambia yule kijana kwamba alishika sheria zote, lakini alimwambia umepungukiwa kitu kimoja, nacho auze mali zake awape maskini. Kijana alishindwa. Ndugu zangu, katika maisha yetu tunaalikwa kujikamilisha kwa kufanya mambo ya ziada. Yawezekana yule kijana alikuwa tajiri wa fedha. Yawezekana pia ndugu yangu kawa tajiri wa fedha.
Kweli umeshika au unashika amri za Mungu? Lakini Kristo anakwambia umepungukiwa neno moja. Toa mali zako kawape wahitaji. Lakini yawezekana ukawa ni tajiri wa kupatanisha watu. Je, unafanya hivyo baada ya kushika sheria za Mungu na za kanisa? Je, unafanya ya ziada kama sehemu ya utajiri ambayo Mungu amekujalia? Yawezekana ukawa ni tajiri wa kumwimbia Mungu. Je, unatolea majitoleo hayo, sadaka hiyo kwa kujikamilisha? Yawezekana ukawa ni tajiri wa kutoa ushauri. Je, unafanya hivyo? Na mengine kama hayo. Mungu ametujalia karama mbalimbali, na hivyo anataka karama hizi zote, ndugu zangu, tuzitumie kwa ajili ya sifa na utukufu wake. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu baada ya kushika sheria hizi, baada ya kushika taratibu, kanuni na maagizo ambayo ni mema tunayopewa na viongozi wetu, basi tumuombe Mungu atujalie kujitoa zaidi ili tuweze kujikamilisha kwa ziada. Tukumbuke ndugu zangu, tumepewa bure, tutoe bure. Tunasoma katika Injili ya Mathayo sura ya 10 aya ya 8. Basi tuendelee kuomba neema za Mungu ili atujalie nguvu hizo, atujalie neema hizo, tuweze kujikamilisha kwa ziada, tuweze kufanya yote ambayo yanampendeza Mungu ili tuweze kuwa wakamilifu kama Mungu wetu alivyo mkamilifu. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateri Fransisi Benedikti Chabili, frateli wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Masomo yangu ninasoma katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea. Karibuni.